Naitwa ndugu Joel Rupia, mkazi wa hapa Iwambi. Kulingana na uwepo wa hii barabara, mimi najua tu kwamba itatunufaisha wengi, isipokuwa tu kwa vile ambavyo tumeambiwa kwamba magari makubwa ndio yapite hii barabara badala ya madogo, ndio wasiwasi wetu sisi kwa magari makubwa. Tungependa zaidi kwamba hii barabara ipitiwe na magari madogo, magari maanake daladala, magari yote yale mabasi maanake yapite barabara hii kuliko yale makubwa. Makubwa hapa yataleta athari sana. Ndio hiyo. Kwa hiyo pendekezo langu ni kwamba hii barabara ingepitiwa na magari madogo ambayo ni daladala.
Na je, unaonaje sasa kiwango cha huo utengenezaji?
Kiwango cha huu utengenezaji mkataba ni cha rough road, hakitakuwa kiwango cha lami. Ndio hapo tulivyoambiwa, tunapohoji, tunaendelea kuhoji, lakini wanasema kwamba ni kiwango cha rough road.
Naitwa Bahati Dickson Swalo, ni mkazi wa Mbalizi, ambapo bahati mbaya sana juzi Jumapili tumepatwa na janga kubwa sana la ndugu zetu kupotea kwa ajali, lakini imetuumiza sana na imetuumiza sana kwa sababu waliopotea ni ndugu zetu, uwe unamfahamu uwe humfahamu, awe mkazi wa Mbalizi awe sio mwenyeji wa Mbalizi. Imetuumiza sana kwa sababu wote hawa ni ndugu zetu, tumepoteza nguvu kazi ya taifa. Lakini jambo la msingi, jana tumesikia viongozi pale wa mkoa, viongozi wa vyama vya siasa walikuwepo pale, wawakilishi wa mkuu wa mkoa pale, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia wilaya ya Mbeya vijijini wamekuwepo pale. Tunawashukuru pia kwamba walishiriki kwa namna ya tofauti sana lile tukio, kwa sababu lilitugusa sisi sote. Lakini pia tulisikia kauli zikizungumzwa na viongozi wetu wa wilaya kwamba kazi ya kuendelea ya kukarabati barabara ndogo hii ya kuanzia Mbalizi kuzungukia seminari mpaka Iwambi imeanza. Na bahati nzuri tulikuwa tunaleta abiria huku, tukakutana na mwandishi wa habari, tukaona akakuta ni vema kutuhoji. Tukazungumza, tukaona ni kweli vyombo vipo site vinaendelea kufanya kazi. Lakini ushauri wangu mimi niseme tu kwamba jambo la kwanza tunashukuru serikali, tunashukuru, tusilaumu watu, tusifanye jambo lolote. Tunawashukuru kwa sababu wamechukua hatua, shughuli zinaendelea. Lakini jambo la msingi ambalo tunataka tuzungumze kama wananchi wa Mbalizi pia, tusisubiri tatizo likawa limejitokeza likaathiri maisha ya watu, tukapoteza ndugu zetu, tukapoteza nguvu kazi ya taifa, ndipo tuchukue hatua ya kuanza kuhangaikia jambo. Ni vizuri sana pale ambapo tunaonekana kabisa kwamba hapa pana tatizo, tuchukue hatua mapema kabla hatujapoteza ndugu zetu wengi. Mimi niseme tu kwamba ushauri wangu mimi kwa wenzetu wenye mamlaka na serikali, barabara hii ni vema sana ikakamilika mapema kabisa, na kama walivyotuahidi kwamba ndani ya siku 3 sisi wananchi wa Mbalizi tutaona tayari mwelekeo wa maroli au vinginevyo watakavyoona inafaa, waweze kukubaliana ni vyombo gani vya usafiri vipite kwenye maeneo haya. Lakini mimi ushauri wangu sana nilikuwa natamani sana kwamba siwezi kuwaingilia kile ambacho watakuwa watakipanga, lakini natamani sana magari madogo ya abiria ndio yapite huku, kwa sababu barabara zenyewe sio rafiki sana, na tumejaribu kuangalia ndivyo ambavyo wanatengeneza kwamba ni rough road. Ni rough road. Sasa magari makubwa bado tutakuwa imekuwa ni changamoto. Mimi ni ushauri wangu kwamba magari madogo yote ya abiria yapite huko, lakini katika kupita huko magari madogo au makubwa ni vema kukaa mezani na kuzungumza nini kifanyike ili tuweze kufika sehemu kuona wenye vyombo vya usafiri wanasemaje, serikali inasemaje. Ni vema tukakaa ili tuweze kufanikisha hili jambo. Mimi niseme tu kwamba mwandishi wa habari, mimi nakushukuru, umenikuta nikiwa niko kwenye shughuli zangu za kiuchumi, umezungumza na mimi ni kama mwananchi wa Mbalizi ambaye tunaguswa na haya matatizo yanayojitokeza. Mimi ni shukuru tu serikali, tuseme tu kwamba kwa sababu wameanza kufanya hizi shughuli, tuseme asante na wafanye kwa wakati ili tuweze kupunguza adha ya pale mlimani. Pale mlimani kweli panatuletea shida. Tumepoteza ndugu zetu wengi kwa kipindi kirefu sana. Majonzi ya watu wa Mbalizi yatafutika endapo kama hili jambo litakamilika na majibu yakatoka mapema kwamba sasa barabara hii itatumika kwa namna ya tofauti. Nikushukuru.
Na kupitia kwa mkuu wa mkoa, baada ya siku 3 kuanzia leo, na maana bado siku 2, magari makubwa hayatapita barabara ya mteremko wa Iwambi.
Kulikuwa na madai ya bilioni 3 ambayo fedha imeshaingia tayari kufidia kwa wananchi wanaodai. Kwa hiyo matengenezo yanaanza kuanzia kesho ya kutengeneza barabara ile kusema barabara ya seminari ambayo mkuu wa mkoa jana amesema kwamba magari watu wa ndugu zetu wa Chiko waanze kutengeneza hiyo barabara kuanzia jana na leo na kesho, ile barabara ya diversion ya kupitia seminari ili magari makubwa yahamishiwe kule.